Mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Heri. Tumekutana tena leo kwenye uzinduzi wa movie ya Vuta Nikuvute. Kwanza nataka kufahamu umeshiriki kwenye hii movie?
Yes, nimeshiriki pia.
Okay. Kwa ambaye hajatazama, najua leo inazinduliwa hapa, hatujui sokoni itaingia lini labda. Umecheza uhusika gani humo ndani?
Mimi nimecheza kama Amza katika story ya Vuta Nikuvute. Yeah.
Okay. Na najua umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana. Najua umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana. Labda kwa watu ambao wamekuwa kukuona kwenye kazi zingine nyingi sana, kuna utofauti gani ambao utegemee kutoka kwako kwenye hii movie?
Utofauti ni kubwa sana. Utofauti ni kubwa kwa sababu kwanza movie ina wadhamini kibao, movie ilipata funds nyingi and movie imeenda kwenye mafestival makubwa makubwa kama unavyoona hapa, kuna zingine hawajaziweka. Kwa hiyo ni movie ambayo ya kujivunia, hata ukienda dunia sehemu nyingine duniani ukawaambia watu mimi ni mcheza movie, ukawaonesha, wanakubali kwa sababu wameona kweli mtiririko ni ule ule wa sinema. Yes, utofauti ni mkubwa sana, ni kazi ya kujivunia sana. Yes,
Tumeona hivi karibuni, ni miezi kadhaa tumepita, movie kama ya Binti ilifanikiwa kuingia Netflix na nini. Unadhani pengine Vuta Nikuvute inaweza kafika level hizo pengine?
sio level hizo. Ngoja nikwambie ukweli. Netflix waliomba hii movie, lakini mwenye movie kakataa. Mi mwenyewe nikamuuliza kwa nini umekataa? Kaniambia sababu zake, na zile sababu ukiangalia sio kweli. Movie kama hii uuzie mtu akimiliki kweli? Sio kweli, Watanzania watalia. Kwa hiyo lazima ibaki ya Watanzania hivyo hivyo, ibaki kumbukumbu, ibaki milele ya Watanzania. Yes.
Nafahamu story ni kitabu ambacho kinaitwa Vuta Nikuvute. Najua tumezoea kuona pengine mnaandikiwa story, mnapewa script na nini. Nafahamu maybe uliweza kukisoma kitabu before ya kuigiza. Ilikuwa na urahisi kwa wewe kuact humu kwa sababu tayari ulikuwa unafahamu story kwenye kitabu, tofauti na pengine mtu ambaye anapewa script, ni story tu mpya na nini. Nataka kuelewa utofauti ulikuwaje.
Utofauti ni kwamba nilisoma kitabu, pia nilipewa script kwa muda, nikaisoma vizuri, nikapita kwenye njia zote za kusoma script ile ya kishule yani tuseme. And nilivyoenda ku play, condition zote zilikuwa za film, za sinema hivyo hivyo, yani unafika una enjoy. Tulikuwa na mwalimu wa rehearsal alitoka Holland, unaona eh? Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yenye wazifa mkubwa, alafu yenye hali fulani hivi ya juu zaidi. Kwa hiyo lazima ingetoka tu vizuri, kwa sababu discipline ilikuwa ni nyingi. Yes, na hizi kazi zetu kama hakuna discipline, kama kuna discipline unaona kweli kazi inatoka vizuri. Yes.
Sasa hivi kuna ongezeko la series kwenye television mbalimbali, tumekuwa tukiziona na zimekuwa zina nguvu zaidi pengine kushinda hata movie, sio sana. Unaonaje haya masoko mawili kwa maana ya filamu na series?
Soko liko pale pale and ukiangalia hata Hollywood miaka ya 80 series movies zilikuwa zili take over, alafu baadaye zikaja kurudi kwenye level yake. Kwa hiyo vitu hivi viwili sio vitu vya kushangaza kwa yule mtu ambaye hajui story ya industry zinakuwagaje, ataona kama vile soko limekufa. Soko haliwezi kukufa. This is land, hii ni udongo. Unaelewa? Kwa hiyo sanaa itabaki pale, watu watapita, sanaa itabaki pale pale. Kwa hiyo soko halijakufa. Ni sisi wenyewe tu motivate hii soko basi. Basi soko lipo, ni sisi wenyewe kuangalia strategy ya kufanya. Strategy ni nyingi sana ya kufanya. Ni nyingi sana ya kufanya ili ipande juu. Yes, series ni series, film ni film. Yes.
Najua unachelewa kuangalia ndani kwa sababu pengine taratibu zinataka kuanza. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mashabiki wazidi kuniamini sana kwa sababu nawapenda sana. Wao wananifanya mimi nipate nguvu sana na nijivunie kuwa mimi. Kwa hiyo nawapenda sana, bila wao mimi sijui nachezea mbuzi, sijui nachezea ng'ombe, sijui nachezea wao. Nawapenda sana na watarajii kupata vitu vikubwa zaidi, kwa sababu bado ndo naona kama naanza kucheza.
Uzeeki ndio kama unaenda kwa kijana.
Yani kama ndo naenda, yani ndo, yani hii sanaa inavyokuaga hasa ya maigizo, kadri umri unaongezeka Upana wa akili na exploration inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo huwezi kuanza sanaa ya kuigiza leo leo ukawa yani no, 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 haunaga hiyo. Lazima ukae, ukae, ukae. Ijae, ijae, ijae. Yes. Kwa hiyo watazamaji watarajii vitu vya hatari sana. Yes, ambavyo sijawahi kuwapa. Yes.
Asante sana brother.
Nashukuru sana.